Qala ahadul hukama, amesema mmoja wa watu ambao wenye hikma, amliki mina dunya ma shi'ta, miliki katika hii dunia chochote unachokitaka. Kuwa na magari mengi, kuwa na nyumba nyingi, kuwa na mashamba mengi, kuwa na mifugo mingi. Amlik mina dunya ma shi'ta, miliki katika dunia chochote unachotaka kumiliki. Lakinnaka satakhruju minha kama jit, lakini utatoka kwenye hiyo dunia kama ulivyokuja. Sheikh, Allahu akbar. Umekuja unazaliwa, huna nguo, unalia. Leo unaondoshwa duniani, unakwenda kuhifadhiwa kwenye kaburi. Vazi ulilovaa ni sanda, sanda ambayo kwamba haina marembo yoyote, ni nguo nyeupe. Lau ukiambiwa ushone kanzu katika uhai wako, utakataa sanda hiyo kuishona kanzu. Unapelekwa kwenye ardhi, unapelekwa kwenye tumbo la ardhi, ikiwa hauna shilingi, ikiwa hauna chochote, mali ulioitafuta unaiacha duniani. Fazraa dakhila aljamii shay'an jamila, ebu panda meesha katika nyoyo za wanadamu wenzako kitu kilichokuwa kizuri. Fa in lam yakun hubba falyakun ihtirama, ikiwa siyo mapenzi kuwapenda watu, basi waheshimu watu. Hauwezi kukaa milele kwenye ulimwengu. Wamfanyia nani kiburi na jeuri, wakati kwenye ulimwengu utaondoka? Ikiwa mtume hajakufa, Allah anamtahadharisha akimwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Muhammad, kipenzi changu Muhammad, wewe utakufa, wafuasi wako watakufa. Huyu ni mtume wa Allah anaambiwa hayo. Mimi na wewe ni nani mpaka ujigambe kwenye ardhi ya Allah, mpaka utembee na kibri kwenye ardhi ya Allah, mpaka uwe jeuri kwenye ardhi ya Allah? Panda katika nyoyo za wanadamu upendo au kuwa na heshima na watu. Muheshimu mkubwa, muheshimu na mdogo. Idha kanat qadamuka tatruku atharan fil ard, ikiwa hizi nyayo zako wakati unatembea zinaacha athar, zinaacha alama juu ya mgongo wa ardhi, falisanuka yatruku atharan fil qalbi. Ya salam, ulimi wako unaacha athari katika nyoyo za wanadamu, katika moyo wako. Ikiwa una maneno mazuri, unaacha athari nzuri katika nyoyo za watu. Ikiwa una maneno machafu mabaya ya kejeli, unaacha dharau katika vifua vya watu. Ni athari ambayo ipo na wala haifutiki. Hanian liman yahrusu alla yadhlima ahada, pongezi ni kwa yule ambaye atakuwa na pupa na hamu katika mgongo wa ardhi, anajitahidi asijaribu kumdhulumu mtu yoyote. Wala yaghtaba ahada wala yajraha ahada, wala asijaribu kumsengenya mtu wala kumpa jaraha wala kumpa kidonda mwanadamu mwenzake. Pongezi kwa mtu kama huyo. Wala yara nafsahu afdalu min ahadin, wala haioni nafsi yake kwamba ni bora kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa nini? Fakulluna rahilun, sote tutaondoka kwenye mgongo wa ardhi.